Mambo. Sauti ya poa imesikika. Mimi nianze kujitambulisha mimi mwenyewe binafsi kabla sijatambulisha wenzangu. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Hamza Ali Ngia. Ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kiteto. Lakini mwaka 2020 mlipompa kura Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kiteto Edward Ole Lekaita, aliniteua kuwa katibu wake katika ofisi yake. Hakujali ni kijana wa dosidosi, hakujali ni kijana wa Kinguu, hakujali mahala ninapotoka, hakujali dini yangu, hakujali rangi yangu. Alijali kwamba huyu ni kijana mwenye uwezo kutoka katika wilaya ya Kiteto na hawezi kubagua, akachagua kijana mwingine ambaye anaweza kuleta maswali miongoni mwetu. Kwa kabila ni Mnguu, lakini mheshimiwa mbunge kwa kabila ni Masai. Lakini ni kazi ambayo nyinyi mmefanya mwaka 2020 ya kumchagua bila kujali dini yake, rangi yake au mahala anapotoka. Na yeye kwa sababu ni mtu ambaye habagui hata siku moja, akathubutu kwa mara ya kwanza kwa wabunge wote sita watano waliomtangulia, akachagua kijana wa Kinguu tena wa dosidosi hapo, akawa yuko katibu kwenye ofisi yake. Tumpigieni makofi mengi sana. Kwa nini nazungumza haya? Nazungumza haya kwa sababu taifa hili la Tanzania limeasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika misingi mizuri sana, misingi ya umoja, misingi ya kupendana, misingi ya amani. Angalieni nchi zilizotuzunguka, hakuna amani, hakuna umoja. Viongozi wanaopatikana wanapatikana kutokana na maeneo ya wanayotoka, wanapatikana kutokana na dini zao, wanapatikana kutokana na rangi zao, wanapatikana kutokana na makabila yao. Lakini taifa letu la Tanzania limeasisiwa vizuri sana. Leo mguu unaweza ukaenda sehemu ya Wakamba ukatawala, ukaishi, ili mradi usivunje sheria. Sasa hayo mambo ni mambo ambayo inatakiwa hasa kundi linaloliongoza la vijana. Tusikubali kurithi mambo ambayo yanatufanya tugawanyike, kwa sababu sisi tuna matumaini ya kwenda kuishi miaka mingi zaidi. Kama kuna makosa yalitokea huko nyuma, sisi vijana ambaye tuna matumaini ya kesho nyingi, tuhakikishe tunakuwa sehemu ya suluhisho na sio kuendeleza makosa ambayo yalifanyika. Sio kila mahala mimi nikienda nikipewa mic naweza kuzungumza namna hii. Nazungumza namna hii nikiwa na uchungu mkubwa. Jamii yetu ya Kiteto kwa miaka iliyopita iligawanyika mno. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba kazi iliyofanywa na viongozi wetu ni kazi nzuri sana. Jamii ya Kiteto imeanza kuwa kitu kimoja, hatubaguani. Ndio maana mimi leo nimethubutu kwenda kufanya kazi na mheshimiwa mbunge. Ilikuwa ni ngumu huko tulikotoka. Nafanya naye, namsaidia kwa moyo kwa sababu naona nia yake. Nia yake ni njema, habagui. Na mambo mengine hayasemeki. Lakini nimeridhika kwa kabila yangu. Maana sasa ni ngumu sana kwenda kuzungumza afu tunazungumza ukabila. Haina maana. Sisi ni kitu kimoja. Tusikubali kugawanywa na watu wengine hata hawaonekani, wanapiga tu simu. Tushikamane kwa dini zetu, tushikamane kwa rangi zetu, tushikamane kwa makabila yetu. Wote tuna haki sawa ya kuhudumiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna haki sawa ya kuhudumiwa na mbunge wetu kwa sababu ni mbunge wetu wote, kwa dini zetu, kwa rangi zetu, kwa makabila yetu, na habagui, na mimi ni shahidi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimepewa kipaza sauti hichi ili niweze kutambulisha msafara ambao umeongozana na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kiteto, na nashukuru sana. Naona hapa pana vijana wengi sana, na mimi mwenyekiti wenu nipo, na mbunge wetu mnamuona pale msela msela pale. Kama mna mambo yetu ya kiselasela mnamwambia kwa uhuru bila kuogopa. Hivyo hivyo wakina mama, hivyo hivyo wakina baba, bila kujali.
Na mzungumze kwa uhuru kabisa bila kuogopa, kwa sababu yule ni kiongozi wetu. Baada ya kusema maneno hayo mafupi, nichukue fursa hii sasa kutambulisha msafara ambao umeongozana na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kiteto. Lakini nitavunja kidogo itifaki kwa sababu kuna itifaki ilikuwa haijakamilika ya kata. Ili waende vizuri wale viongozi wetu wa kata, nianze na itifaki ya wilaya ili tumalize. Naomba meneja wa barabara usimame upunge mkono, tumpigeni makofi. Lakini msafara wa mheshimiwa mbunge umeongozana na meneja wa